Kama wewe huwa unaimba tenzi za Mungu, sijui kama huwa unaimba kwa furaha ukiwa peke yako mahali popote, ukitembea ukiyaona makuu ya Mungu, unaimba ukuu wa Mungu, ama unangoja siku ya Sabato? Unaweza enda tu mahali hivi ukatazama kazi ya mchwa, mahali wanafanya kazi wale sisimizi, ukaona uongozi wa wadudu, ukasema asante Mungu, kwa maana wewe ni Mungu. Ameweka kingdom nyingi duniani, ameweka himaya nyingi duniani. Sisi huwa tunaona tu utawala wa Rais Ruto, Museveni, Samia, lakini katika ulimwengu tunaoishi, nataka kuambia kuna tawala nyingi. Kuna utawala wa nyuki, na wana malikia wao na wana ufalme wao. Wanapotengeneza asali ili watoto wakija duniani wakute kitu cha kula, utashangaa kazi wanaofanya wakiwa na malikia na majemedali wao wa kijeshi na mawaziri wao wa kijeshi pale ndani ya nyumba. Ukienda mbugani utakuta simba watapigana kwanza, watapigana vita vikali mpaka papatikane mfalme atakayekuwa na miliki na kutawala sehemu fulani, na wengine wanakulu, wananyamaza, mfalme anatawala. Miliki ya ndege, miliki ya wanyama, miliki, tawala nyingi ziko duniani. Na sasa kuna utawala wa mwanadamu ambao tuko nao sisi wenyewe. Nawakaribisha katika utawala huu wa Mungu wetu. Japo Yesu alimtangaza Shetani kuwa mkuu wa dunia hii, lakini bado anamiliki kwa watoto wake. Kitabu cha Yohana 14:30, kitabu cha Yohana 14:30 inaongea maneno haya. Lakini Yesu ana watu wake, ana watoto wake. Mungu ana viumbe vyake ambaye anatawala ndani ya mioyo yao. Hatawali kama vile tawala za dunia zinatawala, anatawala ndani ya mioyo ya watoto wake. Anazungumza na mioyo ya watoto wake. Karibuni katika utawala huo. Kanisani tunaye mgeni, kuna mtu naona ni mgeni.